Katika miezi iliyobaki uwe na ushuhuda. Narudia tena, katika miezi iliyobaki uwe na ushuhuda. Sasa hivi unakutana viazi na makande kwanza hapo wakati wanaandaandaa. Bwana asifiwe. Mungu aendelee kusupply kwenye maisha yako kabla ya yale mambo makubwa. Aendelee kukutengenezea vitu, aendelee kukupa. Usizikike sana. Usizikike sana ukaiba, anasema hivyo mwandishi. Usiishiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usiishiwe sana, yani uanze awe mtoshelevu kwako, nitumie lugha hii. Bwana akutosheleze kabla hajaenda kwenye kukuzidisha. Akutosheleze, awe mtoshelevu kwako, atosheleze mahitaji yako, akupe riziki ya kila siku, akupe mkate wa kila siku, akushibishe kila siku na akupe hela za kutumia. Kabla ule utajiri, akupe fedha ya kutumia. Hivi inawezekana? Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe kwenye Biblia kwamba inawezekana. Watu hawa hawakutakiwa kuokota zaidi ya mlo mmoja, sinasema hiyo Biblia yako, lakini walipata chakula cha kuwashibisha kwa wakati huo. Kesho Bwana alisupply. Ila wahuni wasioamini wakasema, kesho inaweza isinyeshe. Unaona matatizo ya kuamini, lakini Mungu alikuwa mtoshelevu kwao. Akutosheleze kabla hujafika kwenye ile nchi. Nasema akutosheleze. Kama umepanga, akusaidie upate.